Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea mahaba makali, namna ya kuweza kumvuta mpenzi, mke, mume, mtu yeyote, awe ni mfanyakazi amekutoroka ama awe ni mtu wa aina yeyote. Naam, pita njia hii, endelea kuwa karibu nami ili kuweza kupata njia hii, nami ninaitoa kwako ni kama sadaka tu. Najua inaweza ikakusaidia na ikakufanyia jambo zuri au jambo kubwa zaidi, lakini mimi ninakupa njia rahisi ambayo itakusaidia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, bila kwenda popote kupatia mtu yeyote pesa au kutumia pesa kuweza kufanikiwa jambo hili. Naam, leo nimekuletea wakfu huu kama namna ambavyo unaona. Chora wakfu huu kama namna ambavyo unaweza kuona. Uchore hivi. Naam, kisha chora hivi. Naam, kisha chora hivi kama namna ambavyo wakfu huu unaonekana. Naam, hapa utaandika be du hi, kisha hapa utaandika wau alifu he wau he, kisha hapa utaandika dali alifu wau wau dali. Hapa tumemaliza wakfu wetu. Naam, kitu ambacho kitafata hapa utaandika manuizi humu pembeni. Mfano utaandika mimi fulani ibni fulani au mimi fulani wa fulani. Unaandika jina lako pamoja na la mama yako. Ninakuita wewe fulani binti fulani au wewe fulani ibni fulani, haraka sana uje kwangu, mimi fulani ninakuita, ninakuhitaji. Naam, ukishamaliza kuandika wakfu huu na manuizi yako kawa umeweka hapa, utaandika jina la mhusika. Mfano utaandika Samwevillah. Samwevillah. Naam, tumeshaandika jina la mhusika Samwevillah bi ibni dash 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 au fulani binti dash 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 dash, utaandika hapa na jina lao. Kisha utakaa kitako, utasoma jina hili. Naam, utasoma jina hili mara 313. Naam, utakaa kitako kisha utasoma ya beduhi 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 ya beduhi. Naam, ukishamaliza mara 313, mwisho utasema ninakuita wewe fulani bintu fulani au wewe fulani ibnu fulani, popote ulipo, ninakuita mimi fulani, uje kwangu kwa mahaba, kwa bashasha, usile wala usinywe, ila ni kwa kuniwaza na kunifikiria mimi fulani ibnu fulani ama fulani bintu fulani. Naam, kisha wakfu huu utaenda kuutundika katika mti. Utatafuta mti, utaenda kutundika wakfu huu, yaani utaukunja vizuri. Baada ya kuukunja vizuri, utakuwa umetia udi hapa ndani. Kisha tia udi, nenda kafunge sehemu ya mti, tia kamba, usifunge yenyewe kama tia na kamba. Kusudio karatasi hii inatakiwa iwe inacheza kwa kuning'inia namna hii. Ikiwa ni mti wa kwako ama ni mti wa porini ama mti wa sehemu yoyote, nenda katundike mti huo. Basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mtu huyo atakuja mapema sana. Kama ni mapenzi yatarudi mapema sana. Kama ni mke, ni mtu amekukimbia, mtu huyo atarudi mapema sana kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Ni faida miongoni mwa faida ambazo nimekupa, kitu kidogo lakini kina faida kubwa, kinaweza kikakusaidia pakubwa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.